गया था लग के गले में रो
Okay, basi mambo ni bulbul moja kwa moja hadi katika sehemu ya 166 ya Love and Secret.
था सिर्फ मेरा मैंने।
Evet oğlum. Aynen.
Basi ile package ya burudani ilikuwa imeishia hapa, akimwambia ndiyo majina yenu yanafanana. Basi baada ya swala ya Ijumaa, Mzee Ilhani na mkwe wake wanatoka msikitini.
Gusül abdesti mı?
Anaambia umemsikiliza mtoa mawaidha jinsi mawaidha alivyotoa kuhusiana na kuoga janaba.
Gusül gençlerin %60'ı gusül abdesti alır.
Amesema kwamba karibia asilimia 60 ya vijana huwa hawaogi vizuri janaba.
Hoca haklı. Yani sadece gusül abdesti değil.
Nimesikiliza.
Cuma namazına da gitmiyorlar.
Lakini pia sio hiyo tu.
Gusül olmadan hiçbir namaz,
Hata kuoga kila Ijumaa, kila Ijumaa.
Olmaz mı?
Akamwambia kuoga janaba.
gusülsüz hiçbir namaz olmaz.
Inamaanisha kuoga janaba.
Olacak iş değil tabii canım.
Kwa nini siwezekani tunafanya hivyo?
Hatta işi gücü de rast gitmez demişler.
Sasa ajui janaba ni nini. Hasa kwa vijana ambao wako katika mahusiano. Wanafanya lakini hawajui jinsi ya kuoga janaba vizuri.
Ol.
Sağ olun efendim.
Akaambia ngoja niende kwenye pharmacy hizi. Sasa nashangaa kuoga janaba unaogaje tena? Nilifundishwa jinsi ya kutia uzu. Na ile janaba linakuwaje? Ndio kinini kwani?
Olmadan olmaz.
Jamani, janaba ni ile jasho ambalo sijui tuseme jasho, lakini baada ya kufanya tendo la ndoa tunasema unakuwa hauko safi, inatakiwa ujitoharishe
Olmaz. Bir daha nerede? Gel
Kabul etsin.
uwe safi. Alimwita Yudavadi akamwambia twende tukaoge,
şu şadırvan. Bak.
nataka nikuone kama unaoga vizuri.
Daha önce
Lakini tayari nimeshaoga kaka pilot.
sınavı geçmiştim ama
Nimeshaoga, kwa nataka uniangalie ninavyooga.
Evet yani.
Na nakumbuka jinsi ya kuoga, najua, lakini najua natakiwa tu tunaoga.
Oğlum bu başka bu.
Yaani inamaanisha kuoga, yani kuoga.
Oğlum bu.
başka bir abdest mi?
Unamaanisha kuoga janaba?
Sen benimle böyle bir şadır.
Ndio hivyo.
Ben suyu görünce aklıma gelecek.
Twende kwenye bomba ukanionyeshe.
Gel sen gel.
Twende kuonyesha kama unaweza vizuri.
Gel sen de benimle.
Hebu njoo kwanza huko. Basi walienda mpaka nyumbani ambako anaishi Ozlem.
Yoklar evde.
Inaonekana kama vile wako nyumbani hivi. Lengo lao ampate Ali, maana alimwacha hapa.
Pardon.
Akamwambia samani, hivi wenye nyumba hapa ameenda wapi?
Bu evin sahipleri nerede? Çocukları fena.
Akamwambia mtoto wao anaumwa, watakuwa wameenda hospitali.
Ne olabilir ki? Hemen hastaneye gitmişler.
Sio hospitali gani? Sio mbali, kuna hospitali moja tu iko karibu hapo.
Tamam.
Naweza nikakuelekeza.
Buradan düz.
Nyosha hii barabara moja kwa moja, kata kulia, utaweza kuiona hiyo hospitali. Huku Ali anacheza na mtoto wake.
Ali dayanamayacak anne.
Amesema anashindwa kuvumilia kabisa mama. Nini ambacho anashindwa kuvumilia Ozlem?
Dayanamayacak. Demiş, amca demiş. Ne
Leo anamuita mjomba, akimwita mjomba, akimwita baba, kuna tofauti gani?
Canın sağlığı işi.
Cha msingi ni kwamba afya yake Khadija ni muhimu sana.
Öyle.
Akaambia mama, tulichofanya sio kizuri.
Ha. Uyusun.
Ninachoomba tu kwanza hii bone marrow iweze kufanyika vizuri kabisa.
Ağlama bak.
Usilie bwana, mtoto anakuangalia.
Bakıyor görecek.
Nini ulie hapa? Basi amekuja huko anataka amwelekeze wanaogaje.
Oğlum gusül abdesti.
Okay, fanya, nataka nikuone kama unapatia.
Şadırvana gidelim. Su.
Nione kama unakumbuka vizuri kuoga hilo janaba hilo.
Gusül abdesti.
Aya, oga.
Abdesti mi?
Nioge hapa.
Bak. Bu çok
Nataka nione kama unafanya vizuri ama unakosea.
olmaz. O yüzden sen şimdi al gusül abdestini
Kwa hiyo anza. Anza kuoga janaba nione.
doğru şekilde alıyor musun?
Wanafanyeje? Kaanza kumcheka. Kaka pilot. Shanga huyu mbona nicheka vipi? Nimekosea wapi tena?
Ne gülüyorsun lan?
Unacheka nini wewe?
Burada olmaz.
Ambia haiwezi kuwa hapa bwana.
Utanır.
Kaka pilot, mimi naona aibu. Nitaoga janaba hapa.
Nerede alırsın abisi?
Kwani janaba naogaje? Kwani ushinde kuoga hapa?
İstersen hamama gidelim.
Akamwambia siwezi kufanya hapa bwana.
Abdesti alırım.
Afadhali tungeenda kufanya bafuni.
Bak.
Bafuni kufanya nini tena?
Tamam ben seni hamama götüreceğim.
Basi sawa. Tenda kwa huko siku yote kuonyesha bafuni, sawa?
Yıkanır kesilirsin tamam mı?
Utaoga janaba ni kuone kama unaoga vizuri ama uko tofauti.
Kaytarmak.
Umeelewa? Au unishita kwa vitendo tu.
Basi Yuda pale aliona mtu anang'aniza, ilibidi amuonyeshe wanafanyaje.
Şimdi önce
Ananiambia cha kwanza inatakiwa uanze kwa kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, yani bismillahir rahmanir rahim.
Sonra 3 defa suyu verip
Baada ya hapo unaosha vitanga vyako vya mikono vizuri kabisa viwili, unapandisha maji mdomoni, unasukutua kama hivi, alafu kisha unatema.
gargara şeklinde çalkalarım.
Unafanya kwa mara tatu.
Sonra sağ avucumla burnuma 3 defa.
Baada ya hapo utachukua maji kwa vitanga vyako vya mikono na utayapandisha puani na kuyatoa.
Ondan sonra da başımdan aşağı dökerim.
Baada ya hapo unaweka maji kichwani. Sasa anajimwagia kabisa. Wewe unafanya nini? Wewe.
Gusül abdesti alıyorum pilot abi.
Sasa umeniambia nifanye nioge kabisa. Lakini sio hivyo bwana. Ulikuwa unalanisha nguo.
İstanbul'dayken duş alırım.
Na mimi naona aibu kuvua nguo hapa bwana. Ndio maana naoga na nguo.
Nasıl oluyor oğlum?
Unafanya nini lakini?
Sonra suyu veriyorum.
Ambia baada ya hapo unasafisha katika bega lako la kulia, then bega lako la kushoto unaanzia huko.
Suyu veriyorum. Baş
Baada hapo unaonyesha maji mwili mzima.
vücudumda kuru yer kalmayacak.
Jamani, watu ambao hamugagi janaba, na hisi Yuda Vadi hapa ameshawafundisha eh.
Oğlum bu şey bildiğin boya.
Hatua zote mmeelekezwa. Kutia nia, unatia tu nia moyoni kwamba nahitaji kujiondosha ili janaba, inatosha.
He, boya.
Ben
Huna sababu ya kutamka maneno kwa nguvu kila mtu akakusikia.
bunun başına.
Yok pilot.
Ile nia tu kwamba atakoga janaba.
Ezgi beni cayır cayır.
Jinsi ya kufanya ni ameshatuonyesha Yuda Vadi hapa.
Oğlum zaten aşıktım. Şimdi bayağı sırılsıklam.
Anamwambia wote tuko kwenye mapenzi. Wewe kwenye mapenzi na mimi kwenye mapenzi pia. Maana alimwambia kwamba utapata baridi. Sasa siwezi kupata baridi kwa sababu Ezgi ananiunguza kila siku na penzi lake.
Çok terledi.
Basi tunarudi kwa Ali.
Sıkıldı biraz, şimdi koşmaya başlar falan.
Amesema hapa naona kama atakuwa ameboreka kidogo, tunamrudisha odini.
Evet.
Ame basi vizuri.
Zaman çıkar dediler.
Bekliyoruz.
Majibu yatatoka lini?
Önce haber verler.
Amesema yakiwa tayari watatutaarifu. Vipi, unahitaji maji? Aliambia hapana, mimi sihitaji maji saizi. Penzi kama linataka kurudi hivi eh. Basi tunarudi kwenye ile restaurant ambayo anafanya kazi bwana Pilot kama bosi hapa. Alikuja Tukche. Pilot, habari.
Merhaba.
Habari vipi? Anashangaa ametokea wapi wakati ana appointment na Duygu.
Ya ben bir şey konuşmak istiyorum.
Amesema nimekuja hapa kuna jambo ambalo tunataka tuzungumze.
Buyur.
Ongea na kusikiliza.
Ya böyle bir şey nasıl söylenir bilmiyorum.
Sijui hata nianzie wapi. Kuna sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi lakini nimefukuzwa kutokana pengine na sababu za kiuchumi.
Sebeplerden. De burada müdür olduğunu.
Kwa hiyo nimesikia kwamba wewe ni bosi hapa.
Öyle.
Kwa hiyo nimekuja hapa lakini sina uhakika kama naweza pengine nikapata kazi.
Tabii tabii. Benim şimdi bir
Mara Duygu naye alikuwa anakuja muda huo.
sen müdüriyete gel. Tamam.
Alimwambia kuna issue ya kufanya hapa lakini labda tukazungumzie ofisini.
Neler yapalım? Orada
Tamam.
Basi vizuri.
Tamam.
Sawa.
Pilot.
Pilot nashtuka, unajua nishafumwa hapa. Habari gani tena hizi?
Ne oluyor burada?
Disco ameshaingia Masai. Unafanya nini hapa?
Şey,
Huyu ni Tukche.
geldi.
Amekuja.
İş.
Alikuwa anatafuta kazi.
Ben de iş veriyordum.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kumpa kazi pia.
İş konuş.
Ambia ndio hivyo. Nilikuja kwa ajili ya masuala ya kazi.
Ben gideyim o zaman.
Basi mimi ngoja niende.
Görüşürüz.
Tutaonana pilot.
Eyvallah.
Abiria, chunga mzigo wako. Amesema mtaonana tena.
Dün geceki
Uniambia kwamba kulikuwa na moto, si ndio?
bu kadın mıydı?
Au ulikuja kuonana na huyu mwanamke? Hapana bwana. Sio hivyo mpenzi.
Ne alakası var?
Mimi nifanye naye nini sasa huyu?
Yangındı. İşte yandı.
Kulikuwa na moto kweli. Kulikuwa kunaungua. Anatafuta sehemu inaungua sasa.
Yandı.
Wapi hapo?
Göstersene.
Nionyeshe.
He.
Basi.
Ali aliweza kutoka nje ya ile hospitali. Na muda huo Zeynep pamoja na Sevda walikuwa wanakuja pia.
Şöyle. Ali!
Ali,
Senin ne işin var?
unafanya nini hapa?
Sinan.
Sinani amepotea.
Kayıp.
Sinani hayupo.
Ben diyorum ki polise
Kwa hiyo umekuja hapa mimi nikaripoti polisi ama?
Olmaz.
Akamwambia polisi hawezi kufanya chochote kwa sababu Sinani ametekwa na babangu
Sinan'ı
Kurt Bey.
Mr. Kutbe. Akamwambia ndio.
Babamla görüşüyorduk babam.
Mimi nilikutana na Sinani. Kwa hiyo baba alielewa vibaya na hakutaka mimi niwasiliane naye tena.
Ali ne olur bir şey.
Kwa hiyo pengine nahisi atakuwa amemfanya kitu chochote. Tafadhali naomba utusaidie.
Senin kardeşin olduğu için değil.
Nafanya hivi si kwa sababu wewe ni kakako.
Sana olduğu için.
Nafanya hivi kwa sababu ningemsaidia mtu yote ambaye kwenye tatizo. Usije ukaona pengine nakusaidia hivi.
Biliyorum.
Akamwambia najua. Na ndio maana nikawa nimekuja kwako.
Sana geldim.
Telefon.
Akamwambia nipe simu yako. Basi ilibidi aweze kumpatia simu. Moja kwa moja aliweza kupigia Mr. Kutbey.
Kurt Bey.
Mr. Kutbey, umemteka Sinani.
Sinan isminde bir çocuk. Bırak onu hemen.
Naomba umwachie haraka sana.
Senlik bir şey yok Ali.
Alimwambia yeye Hussein na wewe Ali, haikuhusu hii.
Boş
Acha kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Kisha akakata simu.
Onunla yüz yüze konuş.
Alisema inabidi nione naye ana kwa ana. Nisubirie hapa. Lakini Sevda kama unavyomjua, hakubaliki akiamua jambo lake. Ali anaingia kwenye gari naye ameingia, na Zeynep naye huyo. Ali anashangaa vipi?
Size burada
Nimewambia msubiri hapa, unaenda wapi?
Olmaz.
Akasema Ali, mimi siwezi.
Sinan benim yüzümden kaçırıldı.
Akamwambia Sinani ametekwa kwa ajili yangu.
Tamam mı?
Sawa.
Konuşacağım ama yalnız.
Lakini natakiwa niende peke yangu. Ali tafadhali.
Kardeşimin kurtulduğunu
Mimi siwezi kushuka kwenye hili gari. Nataka nikamwokoe kakaangu pia. Basi hakuwa na namna nyingine, ilibidi aweze kumsikiliza kile ambacho anahitaji.
Ne duruyorsun?
Umesimama, nionyeshe moto uko wapi? Wapi ambako umeungua hapa? Ah, ni pale.
Dedim ya işte.
Ah, si nishakwambia lakini moto mdogo tu, sio kujali sana.
Ufak tefek. Yangındı işte, aman canım. Bitti.
Ni moto mdogo tu mpenzi, huna haja ya ku.
Şu ufak çapta
Nimekwambia moto mdogo.
göster.
Nataka unionyeshe ni wapi. Sasa atasemaje?
Şeyde
Akamwambia
mutfakta.
ilitokea jikoni. Twende. Twende kanionyeshe. Leo amebanwa ndugu yako mpaka basi. Sijui anachomokaje.
Hani?
Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 166 Love and Secret. Twende katika sehemu ya 167 kuweza kujua yanayoenda kujili zaidi.
Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelir.